Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi ninavyoutazama mimi ni kichocheo cha maendeleo, kwa sababu ni fursa ya upande wa pili kueleza mapungufu ya serikali na serikali kutekeleza yale ambayo wanadhani yatakuwa na maslahi mapana kwa wananchi. Lakini pia rasilimali zetu, vyama vya upinzani vimechangia sana kuifanya serikali iweze kuziangalia rasilimali zetu, lakini bado kwa makusudi au kwa dhamira njema tumekandamiza upinzani. Upinzani leo haupo na tunajidanganya tu kwamba tumeumaliza upinzani. Tumeumaliza upinzani kwa maslahi ya nani? Kwa maslahi ya watu, kwa maslahi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kama Chama cha Mapinduzi kiko kwa ajili ya watu, basi ni lazima tutizame sasa kwamba upinzani tuupe nafasi na wenyewe ukue.
Huyu ni Said Arfi, mbunge mstaafu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye alihudumu kwa miaka 10 akitumikia wananchi wa jimbo la Mpanda mjini mkoani Katavi, lakini kwa sasa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye na kueleza mambo mengi ya kisiasa, kiuchumi na kijamii, na pia akigusia uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa na uchaguzi ujao hapo mwakani, pamoja na safari yake kutoka Chadema kwenda CCM. Hii ni M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti video zetu.
Jina langu naitwa Said Amor Arfi, na kama ulivyonitambulisha kwamba nilipata kuwa mbunge wa jimbo la Mpanda mjini, ni mbunge mstaafu kwa vipindi viwili mfululizo kuanzia mwaka 2005 mpaka 2015. Lakini nimekuwa kwenye siasa kwa zaidi ya miongo mitatu sasa. Nimekuwa kwenye siasa za wazi na siasa za kimya, lakini bado nimo kwenye siasa.
Miaka 63 ya uhuru, hali ya kimaendeleo katika nchi yetu ikoje? Na ukitazama wewe kama mbunge mstaafu ambao umeongoza jimbo la Mpanda mjini kwa takriban miaka 10.
Swala la maendeleo halina mjadala. Yapo maendeleo yanaonekana kwa sisi, kwa mimi binafsi ambaye nimebahatika kuona sehemu ya utawala wa wakoloni na kuanzia awamu ya kwanza mpaka hii awamu tulionayo, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yako maendeleo ukilinganisha na huko tulikotoka, lakini maendeleo haya yanaongozwa na siasa, kwa sababu serikali zinazosimamia maendeleo yetu zinatokana na vyama vya siasa. Sasa ukiliangalia swala la siasa toka uhuru na baada ya uhuru na mpaka leo, tumepitia changamoto nyingi na mafanikio mengi pia. Tulianza wakati ule baada ya uhuru na mfumo wa vyama vingi, lakini baadaye Mwalimu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifuta mfumo wa vyama vingi akatuweka kwenye mfumo wa chama kimoja. Mfumo wa chama kimoja ukaendelea kwa kipindi kirefu, miongo mingi, mpaka katika awamu ya marehemu Ali Hassan Mwinyi, awamu ya pili, ndiye alileta mageuzi na kurudisha mfumo wa vyama vingi ambao ulianza rasmi tulipoingia kwenye awamu ya tatu. Lakini mchakato wa kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, kurudisha mfumo wa vyama vingi kama uliokuwepo kabla ya mwaka 1965 ulianzishwa na hayati Ali Hassan Mwinyi. Tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi, tumekuwa na utitiri wa vyama, niseme tumekuwa na vyama vingi, vimetoa mchango kwa kweli, vimetoa mchango. Nimebahatika mimi kuwa mbunge kupitia chama cha upinzani, kupitia chama cha Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo kuwepo kwa mfumo wa vyama vingi kumechochea sana maendeleo ya nchi hii.
Mathalan, tukiangalia awamu ya 4 ambayo mimi nimetumika ndani yake, kumekuwa na mabadiliko makubwa na kichocheo kikubwa cha maendeleo, hususan huku kwetu kanda ya magharibi. Mpaka mwaka 2005 nakumbuka, ulikuwa huwezi kufika Sumbawanga kwa barabara ya lami, ulikuwa huwezi kufika Kigoma kwa barabara ya lami, ulikuwa huwezi kufika Mpanda kwa barabara ya lami, ulikuwa huwezi kufika Tabora kwa barabara ya lami. Lakini maeneo mengine ya nchi yetu yalikuwa yanaweza kufikika kwa barabara ya lami. Kwa hiyo mchango uliotolewa na vyama vya upinzani ulisaidia sana awamu ya 4 kufungua kanda hii ya magharibi na barabara nyingine katika nchi yetu na madaraja makubwa. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi ninavyotazama mimi ni kichocheo cha maendeleo, kwa sababu ni fursa ya upande wa pili kueleza mapungufu ya serikali na serikali kutekeleza yale ambayo wanadhani yatakuwa na maslahi mapana kwa wananchi. Lakini pia rasilimali zetu, vyama vya upinzani vimechangia sana kuifanya serikali iweze kuziangalia rasilimali zetu, lakini bado rasilimali zetu zinatumika na hakuna anayehoji, na hakuna anayehoji kwa sababu kwa makusudi au kwa dhamira njema tumekandamiza upinzani. Upinzani leo haupo. Haupo kwa maana kwamba hauonekani, lakini umo ndani ya mioyo ya watu. Sisi Chama cha Mapinduzi tutafanya makosa makubwa sana kama tutatumia rasilimali zetu na nguvu zetu na maarifa yetu katika kuua upinzani katika nchi hii. Ni lazima tuuache upinzani ukue. Kuwepo kwa upinzani ni kusaidia maendeleo ya nchi hii au kuleta maendeleo kwa haraka zaidi. Nadhani upinzani, kwa maoni yangu, bado unahitajika katika nchi hii, na tunajidanganya tu kwamba tumeumaliza upinzani. Tumeumaliza upinzani kwa maslahi ya nani? Kwa maslahi ya watu, kwa maslahi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kama Chama cha Mapinduzi kiko kwa ajili ya watu, basi ni lazima tutizame sasa kwamba upinzani tuupe nafasi na wenyewe ukue. Ukue kwa maana ya kuweza kutusaidia kuyaona yale mapungufu yetu ili tuweze kufanya vizuri kwa maslahi ya watu. Lakini tumekuja katika awamu zilizofuata tukajaribu kupambana na upinzani badala ya kupambana na matatizo ya watu. Kwa hiyo tatizo kubwa katika awamu baada ya awamu ya 4 ilikuwa ni upinzani na sio maendeleo ya watu. Kwa hiyo la kwanza ni kuumaliza upinzani. Tumeumaliza, tumefaulu katika hilo. Tumepata fursa, hakuna mtu anatupigia kelele sasa hivi, hakuna mtu anayetunyoshea kidole kwamba hili mmekosea, hili liko sawa, hapa kuna ubadhirifu. Tunafanya jinsi tunavyotaka sisi kufanya. Lakini si kwamba hakuna maendeleo yaliyofanyika katika awamu ya 5 na hii awamu tulionao, yako maendeleo makubwa yanaonekana, hata watu wa upinzani wanayaona, lakini kwa nia njema tu nalisema hili kutokana na uzoefu wangu kwamba upinzani bado unahitajika.
Umekuwepo kama mbunge ambaye umetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini sasa hivi wewe ni mwanachama wa CCM na Chadema, unavyokitazama kwa sasa mwelekeo wake, na ukizingatia hapo umetoka kuzungumza, kuna awamu ilikuwa kama inataka kuua upinzani kabisa, upinzani usiwepo, japokuwa unaona kuna umuhimu wa kuwepo kwa upinzani kutokana na namna ulivyochagiza maendeleo ya nchi hasa katika mikoa hii ya kanda ya magharibi.
Kimepitia dharuba nyingi, na katika kipindi hicho kilishindwa kufanya siasa. Unajua siasa ni mchakato unaoendelea usiosimama, kwa sababu unagusa maisha ya watu. Sasa unapouzuia usiendelee kukua, basi unakivuruga chama. Chama Chadema, mimi sio msemaji wake kusema kweli, lakini kwa mtazamo tu Kwamba kina kazi kubwa ya kufanya kurudi pale kilipokuwa. Kinahitaji mabadiliko ndani ya chama chenyewe ili waweze kusonga mbele. Kwa mtazamo wangu tu, kwa sababu ni lazima Chadema ikubali kuingiza mawazo mapya, nguvu mpya, ili waweze kukirudisha pale kilipokuwa. Na wakikifikisha pale kilipokuwa, kitakuwa ni msaada kwa nchi yetu. Lakini si Chadema peke yake, na vyama vingine vyote, ACT, ADC, TLP na vyama vingine vingi tu vinapaswa vijitazame upya, vijitafakari kwamba bado na vyenyewe ni vyama vya siasa au ni vyama vya mfukoni. Basi kama ni vyama vya mfukoni vijiondoe tu, vifutwe kwa mujibu wa sheria zilizopo zinazosimamia vyama vya siasa. Vibakie vyama vile ambavyo hata kama vitabakia vichache, vitakavyosaidia kuwa chachu ya kusukuma maendeleo ya nchi hii.
Tunataka kufahamu ulikuwa chama cha upinzani Chadema na ukafanikiwa kuwa mbunge wa miaka 10 na sasa hivi tayari ulishahama Chadema uko CCM. Kipi ambacho kilikusukuma kuondoka huko?
Siasa ni utashi, na mwanasiasa anafanana sana na mvuvi. Mvuvi mwenye busara kutizama upepo unaelekea wapi ili aweze kupandisha tanga lake au kulishusha tanga lake. Kwa hiyo anavua mvuvi kutokana na hali ya upepo ulivyo. Kwa hiyo niliondoka Chadema kwa sababu ni haki yangu ya kidemokrasia kujiunga na chama chochote ambacho nakitazama. Sisemi kwamba kama yangekuwa yapo mapungufu ndani ya Chadema ningeyasema wakati huo, lakini mimi si mtu wa aina hiyo. Najua Chadema kina wafuasi wengi wanakiamini. Kwa nini mimi niwe sababu ya kuwakatisha tamaa? Chadema kiendelee na mipango yake, lakini mimi niko Chama cha Mapinduzi kwa sasa, na Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoongoza. Tumepata ushindi katika chaguzi zote, na kipimo cha kukua chama cha siasa ni matokeo katika chaguzi zinazofanyika. Lakini sasa swali linakuja, je, chaguzi zetu ni huru na zinatoa nafasi iliyo sawa kwa vyama katika kushindanisha sera zao? Sasa hilo ni swali lingine kabisa. Lakini kipimo cha kukua kwa chama ni matokeo yanayotokana na watu kukikubali kile chama katika sanduku la kura.
Sawa, lakini tukiangalia mfano uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa, kulikuwa na mapungufu mengi ya kukatwa majina kwa wapinzani na vitu kama hivyo. Wewe kwa mtazamo wako na uzoefu wako, unatazamaje uchaguzi huu wa serikali za mitaa ulivyoisha? Ulikuwa ni sahihi kidemokrasia?
Uchaguzi uliokwisha kwangu mimi, haya ni maoni yangu binafsi, sifungwi na maoni ya Chama cha Mapinduzi wala Chadema. Haya ni maoni yangu mimi kama Saidi, kama mwananchi, kama raia, kwamba uchaguzi huu wa 2024 wa serikali za mitaa ni mwendelezo wa chaguzi zilizopita za 2019. Hata tukitaka kukisaidia Chama cha Mapinduzi ni lazima tuwe wa kweli, tuseme kweli bila woga, ndio tutakuwa tumekisaidia chama chetu cha Mapinduzi. Chaguzi za 2019 ziligubika na mambo mengi na matokeo yake tuliyaona. Tulikuwa na viongozi kutoka kwenye chama chetu tu, Chama cha Mapinduzi. Hatupata viongozi kutoka kwenye vyama vingine. Na huu wa 2024 tumepata ushindi wa asilimia 99 nukta kadhaa. Naonesha kwamba Watanzania wanatukubali sana Chama cha Mapinduzi. Ni kweli Chama cha Mapinduzi bado kina nafasi ya kuongoza, lakini Chama cha Mapinduzi kisiwe sababu ya kuikandamiza demokrasia. Tutoe haki kwa hivi vyama. Na kwa bahati mbaya sana, Chama cha Mapinduzi wakati mwingine kinahusishwa katika haya mambo, lakini haya ni Ni kutokuwa na uaminifu, kutokuwa na dhamira njema ya kuitazama hii nchi kama ni nchi yetu sote. Viongozi wanaosimamia tume ya uchaguzi ndio chanzo cha kuleta hii mfarakano yote. Wao ndio wanaruhusu kura feki kuingia kwenye masanduku ya kura, wasiokuwa na haki ya kupiga kura wanapiga kura. Kwa hiyo matokeo yake ndio haya tunayoyaona. Lakini je, tunawatendea haki wananchi? Nasema hili kwa nia njema kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi tuwaambie watendaji wetu kwamba watende haki. Haki italiinua hili taifa. Bila kuwepo kwa haki tunaliua hili taifa. Tusidhani kwamba ni mafanikio ya kujivunia, hapana. Kwangu mimi, ni maoni yangu mimi, hayahusishani na chama chochote. Ni maoni kama mzee hapa mjini, lakini pia kama kiongozi, kama mbunge mstaafu, kama raia, naona kwamba chaguzi nikisema kweli kwamba mimi hazikunifurahisha. Hazikunifurahisha kwa matokeo yaliyotokea. Yanaweza kuwa ya kujivunia kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, lakini tunajidanganya tu. Watu wetu humu ndani, je, ni wote wako pamoja na sisi? Kwa sababu upinzani umo ndani ya mioyo, huwezi kuupima upinzani. Kwa hiyo tungewapa tu nafasi na wao wakashiriki, na tume zikawa huru, zikasimamia uchaguzi kwa haki, ili matokeo yatakayotoka. Manake mimi sioni kwa nini tunakuwa waoga Chama cha Mapinduzi. Hata bila kusaidiwa na tume, bado sisi ni washindi.
Kuna viongozi wa vyama vya upinzani wanasema kwamba chaguzi hizi za serikali za mitaa zisiwe TAMISEMI kama zilivyo hivi sasa, ziwe kwenye tume huru ya uchaguzi ili kutenda haki kwa vyama vyote. Ili kwa upande wako, mtazamo wako ni upi?
Tuone demokrasia imetendewa haki, basi nadhani ipo haja ya kutenganisha au kuunganisha hizi chaguzi zote katika za nchi yetu ziwe kwenye umbrella moja, ziwe kwenye mwamvuli mmoja, zote ziwe chini ya Tume Huru ya Uchaguzi. Tumetengeneza sheria mpya tumefanya marekebisho katika sheria zilizokuwepo, tumeanzisha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini bado chaguzi zingine tumeziacha zinaendelea kusimamiwa na taasisi zingine au idara zingine au wizara zingine. Kwa hiyo bado haziwezi kutusaidia kutupa matokeo ambayo Watanzania wanayahitaji. Hata kama watasimamia kwa uadilifu TAMISEMI chaguzi hizi, bado zitaendelea kuwapa watu mashaka, kwa sababu TAMISEMI ni sehemu ya serikali inayoundwa kutokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo watu wanakuwa na hofu kwamba haya ni maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wakati pengine hata mwenyekiti wa chama chetu hajatoa maelekezo hayo, lakini watu ambao wako wanasimamia wanadhani wakifanya hivyo kukisaidia Chama cha Mapinduzi wataendelea kubakia katika nafasi zao. Ili kuipa demokrasia nafasi, moja sharti kubwa ni kuwepo na chaguzi huru na za haki. Nani anazisimamia hizi chaguzi? Hilo ndio swali. Nani anazisimamia hizi chaguzi? Wamelijadili sana wabunge, wameamua kuleta marekebisho ya sheria na kuanzisha tume huru ya uchaguzi. Ni huru kiasi gani? Muundo wake, wasimamizi wa hiyo tume tunawapataje? Bado inatia tu mashaka kama mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi anateuliwa na rais ambaye ni mwenyekiti wa chama. Bado inatia mashaka tu kwamba hawa hawatatenda haki. Pengine wanaweza kufanya haki. Nadhani na wao kama watakuwa na nia njema ya kuisaidia nchi hii, lazima wasimamie haki. Haki ikisimama, basi ustawi wa taifa utaonekana, mshikamano utaendelea kuwepo. Lakini kuivunja haki Ni kuwafanya watu waendelee kuwa wananung'unika, lakini mwisho wa manung'uniko ni nini? Ni machafuko. Na hatutaki kuifikisha nchi yetu katika machafuko. Tutizame pale kwenye mapungufu sasa tuyarekebishe. Nadhani tume huru iwe huru, isikubali kupokea maelekezo na maagizo ya kutoka kwenye chama kimoja, isimamie, na atakayeshinda na ashinde tu. Mbona nchi zingine zimekuwa na mabadiliko hayo na hakuna machafuko yaliyotokea? Ghana ni mfano mmojawapo. Siwezi kuizungumzia India. India ndio baba wa mageuzi. India ina tume huru, kwa maana ya huru kabisa. Hata ukienda Ghana nafikiri na wao wanafanya vizuri katika nchi za Kiafrika na hakuna malalamiko. Na sisi tu tutizame wale wanaofanya vizuri, basi tujifunze kutoka kwao, na wala hatuna hofu. Kwa nini tunakuwa na hofu Chama cha Mapinduzi? Tuna mengi ya kuonesha kwamba haya tumeyafanya. Kuna vingi sana. Maendeleo tunayaona leo yote yametokana na fikra na maendeleo na usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukawa na hofu ya upinzani. Tupe nafasi tu upinzani.
Unapotizama vyama vya upinzani, unafikiri umefika wakati wa vyama hivi kuaminiwa na Watanzania na kukabidhiwa dola, ama bado vinastahili kupata muda wa kutosha kujiimarisha?
Vimevurugwa vyama vya upinzani. Kwa hiyo ni lazima vijireorganize tena, vijipange vizuri, vianze tena upya. Lakini bado vina nafasi ya kukua na kuchukua na kuleta fikra zao mbadala kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo kwa sasa hivi niseme kutokana na swali lako, hapana. Kwa mtazamo wangu mimi sidhani kama vina nafasi ya kuaminiwa na wananchi kwa sasa, kwa mtazamo wangu. Lakini vina nafasi ya kushiriki katika maendeleo ya nchi hii, kwa maana kwamba ya kuwa na wawakilishi katika vyombo vya maamuzi. Sasa unapoviondoa kabisa visiwemo katika vyombo vya maamuzi, nadhani hatuwatendei haki wananchi.
Kwa mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye uchaguzi huu wa mwaka huu wa serikali za mitaa, mwakani 2025 tunaingia kwenye uchaguzi mkuu ambao tutapata wabunge, madiwani pamoja na rais. Labda kuna kipi ambacho unaweza kushauri Tume Huru ya Uchaguzi ikifanyia kazi ili mapungufu haya na malalamiko yasije yakajitokeza kwenye uchaguzi ujao wa 2025?
Kwenye uchaguzi wa 2025, ombi langu kwa tume watende haki. Mapungufu waliyoona kwenye uchaguzi za serikali za mtaa yasijitokeze kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Lakini pia sina mashaka sana katika eneo hilo, kwa sababu angalau anayepiga kura kwenye uchaguzi huo wa 2025 ni yule ambaye ameandikishwa. Huu uliopita ambao umesimamiwa na TAMISEMI, hata wale ambao hawakujiandikisha wamepiga kura. Lakini uchaguzi mkuu nadhani kila atakayepiga kura atakuwa amejiandikisha. Vyama vya upinzani havina rasilimali fedha, na chaguzi kwa mujibu wa sheria zilizopo ni lazima kuwepo na mawakala wa kuangalia taratibu za uchaguzi zimetekelezwa inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria au hapana. Jukumu hili la uangalizi limeachiwa vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani havina rasilimali, hazina rasilimali fedha. Kwa hiyo vituo vingi unakuta hakuna mawakala. Mawakala wanaokuwa vituoni hawajui wajibu wao kwa sababu hawakufundishwa, hawakupata nafasi ya kupewa maelekezo nini wanachotakiwa kufanya wanapokuwa kwenye vituo. Kwa hiyo haya mapungufu yanapelekea pia matokeo kulalamikiwa. Sasa ni vizuri Tume ikaangalia ni namna gani watavisaidia hivi vyama vyote pamoja na Chama cha Mapinduzi ili kuwepo na uchaguzi huru na wa haki ambao hautaleta malalamiko.